Naseeb Junior ameendelea kuwashangaza Watanzania kimtindo na ameendelea pia kuleta tabia za tofauti ambazo kadri siku zinavyozidi kwenda watu wameendelea kupata mshangao kutokana na the way ambavyo pia mtoto huyu yupo. Utakumbuka pia kwa mara ya kwanza watu walianza kumuonaona na kuanza kusema kwamba Naseeb Junior ana tabia ya uzubavu, yani kukaa peke yake, kujitengatenga, kutulia, yani ni mtu ambaye pia sio mchangamfu. Of course ni moja kati ya tabia ambayo alikuwa anaionyesha muda mrefu, na watu wakawa wanaongea na watu wakawa wanazungumza kuhusiana pia na hivyo jinsi ambavyo yeye yupo Naseeb Junior. Lakini pia haikuishia hapo kwa Naseeb Junior. Sasa hivi pia ameibuka na imeibuka pia tabia mpya ambayo inaonekana kwake mtoto huyu hapa pia wa Diamond Platnumz, ambapo pia tabia hii bana ambayo imeibuka sasa hivi ni tabia ambayo imeonekana pia Naseeb anapenda kula chakula ambacho pia hakina mboga, yani chakula kikavu. Utakumbuka pia kuna clip ambayo ashawahi kuiposti baba yake, yani Diamond Platnumz, walipokuwa anakula chakula kwa pamoja. Hiyo siku alivyokuwa anakula kile chakula kwa pamoja, Naseeb alionekana anakula wali ambao ulikuwa ni mkavu kabisa. Sasa hii imekuwa ni mwendelezo wa kitu ambacho pia Naseeb anakifanya na kitu ambacho anakipenda, na ndio maana hata bibi yake pia naye ameweza kushare picha, ameshare picha kwenye mtandao wake wa Instagram, alafu pia akaandika mzee wa wali mkavu. Hii ni tabia mpya ambayo pia tumeigundua tena kwa Naseeb Junior kwamba anapenda chakula ambacho pia ni kikavu ama kama ni ubwabwa ale bila mboga. Baada ya bibi yake kuposti kwenye Instagram yake ameonyesha pia Naseeb bado pia anapenda kula chakula ambacho pia ni kikavu kama ambavyo pia bibi yake ameweza kuposti hapo, unajua zile. Sasa nimeona pia watu wameweza kuongea vitu vya tofauti tofauti kutokana pia na hicho ambacho amekiposti, japo mara ya kwanza watu walivyokuwa wanazungumza na walivyomuona wakawa wanaongelea tofauti kwamba imekuwa vipi bana na imekuwaje na inaonekana vipi kwamba mtoto anapewa chakula bila mboga. Yani unajua watu wakawa wanaongea vitu tofauti tofauti na watu wakawa wanaongea pia vile ambavyo watu walikuwa wanavionelea kwamba anashangaza watu sasa hivi kutokana pia na mlo wake kula chakula kikavu, umeona eh? Lakini pia watu sasa hivi wameweza kutoa mtazamo wake kwamba ameanza kuchangamka tofauti na alivyokuwa kipindi cha nyuma, kipindi ambacho pia alikuwa anafika fika, na watu sasa hivi pia wameshauri kwamba anatakiwa aendelee kukaa na ndugu zake, ametakiwa kuendelea kukaa na kaka pamoja na dada yake, na sasa hivi ameonyesha uchangamfu, umeona amechangamka na anaonyesha uchangamfu zaidi akiwa na wenzake, so wameshauri aendelee kukaa nao, yani waendelee kukaa pamoja. Sasa utakumbuka pia Naseeb ambapo anaishi yeye ni Naseeb Junior anapoishi yeye ni Kenya, lakini pia hawa ndugu zake wanaishi South Africa. Sasa inaweza kutengeneza mazingira yoyote Diamond kumfanya pia mtoto wake na yeye aende akakae na wenzake ili pia aendelee kupata uchangamfu na kuendelea kuchangamka zaidi, ama itakuwa vipi? Yote yanawezekana, lakini pia watu tu wameonelea hivyo kutokana pia na hiyo tabia yake ya yeye kuwa mnyonge mnyonge, lakini pia sasa hivi ya kuendelea kula chakula kikavu. Lakini baada ya bibi yake kupost wali mkavu, nipo na mzee wa wali mkavu, watu pia wameweza kutia mitizamo yao hapa. Kuna huyu mwingine anaitwa Ebitino ameandika ukute kataka hivyo mwenyewe, maana miwa kwangu ukiweka mchuzi hali anapiga mkavu, nyama mwishoni au mwanzoni. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini Lesu yeye ameandika nadhani hapendi mchuzi huyo kama sisi wazungu hivyo. Lakini pia Debbie ameandika juzi niliona Domo akimlisha wali mkavu pia kwenye ile clip sasa ambayo Diamond alikuwa anakula naye chakula, akawa anamlisha chakula ambacho ni wali mkavu na yeye. Alafu pia nimeona kuna huyu anaitwa Gise Latem ameandika kuna watoto hawapendi michuzi. Alafu nimeona pia mwingine Shivo ameandika nahisi hapendi kitu kama michuzi, maana hata nyuma pia baba yake alimpaga hivyo hivyo hivyo. Mimi binafsi napenda wali mkavu bila michuzi, anaitwa Naomi Lenadi. Lakini pia kuna huyu Mary ameandika huo wali sio mkavu, kawekewa na maziwa jamani, ni chakula kizuri sana kwa watoto. Yeye ameamua kubishana pia na watu kidogo, na amebishana pia hata na mama yake ambaye ni bibi yake Naseeb Junior, unajua zile. Kuna mwingine amecomment huyu anaitwa Official Mami.
Ameandika huyu kama mwanangu tu anataka ale wali mkavu usiokuwa na mboga. I think Naseeb Junior apendi mchuzi kwa wali, anaitwa Asbi Hussein. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Ashek ameandika watoto wengi hawapendi mchuzi, maharage sawa, afu akaweka na fire. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Ana ameandika mmeanza uchokozi, mmeanza na uchonganishi, mtoto kama hataki mboga. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameandika kwa mtazamo wake. Lakini kuna mwingine anaitwa Shuweka Omari ameandika hata mimi sipendi mchuzi, labda maharage au mbaazi. Ukiangalia comment mingi pia ni kwamba hata watoto walio wengi na watu wameainisha hapa kwamba watoto walio wengi ni watoto ambao hawapendi mchuzi kabisa. Wengine pia ndio maana wanapenda kula hivi hivi, alafu baadaye wanakuja kumaliza na swala zima pia la michuzi. Na hii pia imekuwa ni tabia ambayo imekuja kuwashangaza wabongo walio wengi pia, maana mara ya kwanza waliona wakahisi labda ni kwa sababu tu alikuwa anapita pita kwa baba yake ndo akaamua kula, kumbe ndo staili yake. Baada ya bibi yake na yeye kuposti hii clip ikimuonesha Naseeb pia anaendelea kula, lakini anakula chakula ambacho pia ni wali mkavu, na bibi yake akasindikizia na caption iliyosomeka kwamba mzee wa wali mkavu, ikimaanisha kabisa kwamba amezoea kuwa hivyo Naseeb Junior. Sasa tabia yake nyingine ambayo ilionekana na sasa hivi imeanza kubadilika ni hiyo ya uchangamfu, kuonekana kutokuwa mchangamfu kipindi cha nyuma, na sasa hivi imewafanya sasa waweze kuona sasa Naseeb Junior amechangamka, na ni baada tu ya ndugu zake kurejea na kuja hapa Bongo, ambapo pia anaonekana na yeye sasa anacheza, anacheka. So kwa mazingira halisi unaona kabisa kwamba huenda Naseeb amezoea kukaa peke yake yeye na mama yake, ndio maana kuna namna fulani anakosa uchangamfu, hali ambayo imempelekea mpaka amekuwa hivyo kama ambavyo yupo, yani akikaa alikuwa anaonekana sio mchangamfu. So tabia yake imeanza kuchange na watu wamependekeza kwamba aendelee kucheza na wenzake ama kukaa na wenzake, asikae peke yake ili aendelee kuwa na uchangamfu zaidi. Ataenda nao wote kwa sababu pia sasa hivi najua wamezoeana sana. Je, huenda akaenda nao South Africa, maana kama ni Skonga bado hajaanza, ili pia aendelee kuchangamka zaidi. Na tumeona pia hata mama zao wote wameisha agree na wamekubaliana na yote. Kwa mfano kama Zari, the way ambavyo pia aliwaposti watoto wote watatu, yani Naseeb Junior, Tiffah pamoja na Nillan, lakini pia hata Tanasha Donna na yeye akaja akafanya hivyo, na yeye akakome akaposti akawaposti wote watatu. So haiwezi kuwa tabu na haiwezi kuwa shida kabisa kwa Naseeb kuruhusiwa kwenda pale South Africa kwa ajili ya kwenda kuishi pia na ndugu zake ama kwenda kusalimia ili pia uchangamfu uendelee kuwepo. So hizo hapo ni tabia za Naseeb ambazo pia zimebadilika sasa hivi, na and of course pia watu wameanza kumjua taratibu na jinsi ambavyo pia ameendelea kuonekana. Hii inaitwa Marjo Media, mimi naitwa Mshomari mtoto wa dada.